Kwa majina naitwa Beatrice Singano, ni mkurugenzi wa mawasiliano wa Airtel. Leo kama kampuni ya simu za mkononi tuna furaha kubwa kuzindua hii huduma yetu ambayo inatumia akili mnemba au akili unde kuweza kutambua meseji za kitapeli. Hii huduma yetu ni ya kwanza Afrika, na tulichofanya ni kwamba huduma hii itaweza kumweleza mteja kwamba message anayoipokea ni ya kitapeli na yeye mwenyewe atapata muda wa kuangalia, kwa sababu katika message hizi kuna message ambazo zinatumwa ambazo wote tunazifahamu, tuma kwenye namba hii, na message nyingine zinaweza kusema kwamba kuna mgonjwa au kuna mganga. Sisi tunachosema ni kwamba wateja wetu waendelee kuwa waangalifu zaidi, lakini Airtel basi tumewaongezea ule usalama kwenye simu zao za mikononi ili kuwawezesha kuweza kugundua simu ambazo zinapigwa ambazo ni za kitapeli na message ambazo zinapigwa, message ambazo zinatumwa. Message hizi ukija kuangalia ni kwamba zinatumwa kwenye simu mbalimbali kwa wateja mbalimbali, na tunachotaka tu kuambia ni kwamba huduma hii haina gharama yoyote, kwa hiyo hutahitaji kuilipia, na vile vile inaweza kupatikana kwenye simu zote. Yaani tunaongelea kama inaweza kupatikana kwenye smartphone na vile vile inaweza kupatikana kwenye viswaswadu au simu kitochi kama zinavyojulikana zaidi. Na huduma hii iko nchi nzima, haihitaji kulipia chochote wala haihitaji kusubscribe wala haihitaji kudownload application. Wewe unachohitaji tu ni kuwa mteja wa Airtel na kuhakikisha kwamba unaziangalia hizi message ambazo zitakuwa zinakuja zinakwambia tunaomba uangalie ili uthibitishe kwamba message uliyoipokea ni ya mtu unayemjua. Kwa hiyo ukija kuangalia ni kwamba ni hii akili mnemba au AI itakuwa yenyewe inafanya filtering kujua kwamba hizi message zinaelekea kuwa ni za kitapeli. Kwa hiyo tunaomba wateja waendelee kuwa waangalifu. Tunachosisitiza ni kujitambua, kwamba wateja wetu wajitambue na waweze kufanya utambuzi na kuweza kuangalia zipi ni message sahihi na zipi ni message za kitapeli ili waweze kuwa salama zaidi katika huduma zao za mawasiliano. Tunaomba wateja wote wahakikishe kwamba namba zimesajiliwa kwa majina yao. Airtel haitakutumia message au haita kupigia simu kutoka kwenye namba nyingine yoyote isipokuwa namba 100. Lakini vile vile tuendelee kupeana elimu kwa sababu hizi activities au mienendo ya matapeli inazidi kuongezeka siku hadi siku, kwa sababu sisi tunapokuja na huduma mbalimbali nao wanajaribu kutafuta njia mbadala za kuweza kufanya utapeli. Kwa hiyo tujitahidi, kama hujacheza bahati nasibu au kitu chochote, na hizi vitu vyote kama utakuwa umecheza, huhitaji wewe kutuma hela, wewe ndio utatumiwa hela. Na mtu anapokuambia kwamba amekutumia hela umrudishie, usimrudishie, mwambie sawa, umenitumia hela, nenda kawaambie wenye mtandao wairudishe. Sio wewe lazima uirudishe, kwa sababu wengine anasema amekutumia hela kumbe hajakutumia, alafu baadaye anakuambia umtumie hela, kumbe unamtumia hela zako zisizo za kwake. Kwa hiyo leo tunachosema ni kwamba hakuna kataa matapeli, na tunaendelea na ile kampeni yetu zaidi ambayo ilikuwa imezinduliwa na Mheshimiwa Waziri kwamba sitapeliki hashtag. Kwa hiyo tunaomba sana Watanzania wawe waangalifu, tupeane elimu na tuhakikishe kwamba tunakataa matapeli kwa njia zote tunazoziweza. Airtel leo imekuletea spam alert ili kuweza kukujulisha kwamba meseji hizi ni za kitapeli na wewe kuweza kufanya uchambuzi mwenyewe na kuamua kwamba ipi utaichukua, utaifanyia kazi na ipi utaifuta kabisa. Asanteni sana.
Naitwa Mary Shao Msuya, ni katibu mtendaji wa TCRA Consumer Consultative Council, ambayo ni baraza la ushauri la watumiaji wa huduma za mawasiliano Tanzania, ambalo lina jukumu kubwa kabisa la kumwakilisha mtumiaji wa huduma za mawasiliano ikiwemo simu za mikononi. Cha kwanza kabisa ni wapongeze Airtel kwa kuendelea kuwaelimisha watumiaji wetu na pia kuwalinda kwa kuanzisha huu mfumo wa spam alert. Kama ambavyo tunajua kabisa kwamba utapeli imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa sisi watumiaji wa huduma za mawasiliano na hususan tunaotumia simu za mkononi. Tumekuwa tukipokea matangazo mbalimbali, links mbalimbali, zote ikiwa ni utapeli. Tunaelewa kabisa kwamba utapeli unapelekea upotevu wa fedha kwa watumiaji, Lakini pia utapeli unaondoa confidence ya watumiaji kutumia hizi huduma za mawasiliano na hususan simu za mkononi. Tunajua kabisa simu za mkononi inasaidia sana kwenye shughuli mbalimbali ikiwa za kibiashara, za kiuchumi na hata pia za kijamii. Kwa hiyo swala la utapeli inaleta sana changamoto kwa watumiaji, na niwapongeza Airtel kwa kuwa na hii spam alert, na pia niwatakie ari au nitoe ari kwa watumiaji wawe makini wanapopata hizi alert. Ni njia mojawapo ya kuwalinda, kwa sababu pia mtumiaji ana haki ya kulindwa. Niwapongeze tena Airtel kwa hilo, kwa kumlinda mtumiaji dhidi ya hizo jumbe ambazo ni za kitapeli, na watumiaji waweze kufuatilia maelekezo wanayopewa ili kuweza kujilinda. Niendelee sana kuwapongeza Airtel pia kwa kushiriki nasi katika ile kampeni ya Sitapeliki, na hii spam alert ni njia mojawapo tena ya kuongeza wigo kwenye ile kampeni yetu ya Sitapeliki. Nawashukuru Airtel na najiunga na nyie kwa kusema kwamba sitaki, tunasema nini? Airtel epuka utapeli. Kwa hiyo tunaepuka utapeli, tushirikiane. Suala la elimu kwa umma ni suala la kila mdau, na sisi kama baraza tunatoa sana elimu kwa kutumia njia mbalimbali ikiwemo pia hizo simu za mikononi, na hivi karibuni tutaanzisha pia platform yetu tutaita Mtumiaji App, ambayo itamwezesha mtumiaji kuweza kutoa malalamiko na maoni yake. Na pia niwaombe pia Airtel mshirikiane na sisi, mjiunge kwenye hiyo platform ili tushirikiane kutatua kero za watumiaji. Asanteni.